Media na kusudia waandishi pamoja na vyombo vyao. Mwenzangu kasema ni kioo, lakini mimi sitaki nikiite ni kioo. Media ni mimi nataka niite connecting bridge between dola na sisi raia, baina ya hata sisi vyama vya siasa na wanachama wetu na hata wizara pamoja na wafanyakazi wake. Sasa hii ni connecting bridge. Bila hii media nadhani maisha katika nchi ingekuwa shida sana. For that extent, nataka niungane na msemaji aliyosema kwamba kuna haja sasa kuwa na muhimili wa nne tena uwe umesimama kisheria, sio under verbal statement kama hivi tunavyosema. Kwa kweli kuna haja sasa hii media kuwa ni muhimili wa nne, kwa sababu bila media hakuna uchumi, hakuna afya, hakuna kilimo, au ingekuwa ni shida kubwa, kwa sababu waziri wa afya mambo yake asingefika kwa wakulima, waziri wa elimu asingefika kwa wanafunzi, sisi wanasiasa asingefika vizuri kwa wanachama wetu. Kwa hivyo media is a connecting bridge between the system and their members. Sasa katika hili daraja hili linatakiwa liwe imara. Nani ataliweka daraja hili kuwa imara? Ili daraja la muhimili wa media, nani ataliweka kuwa imara? Hii ni multilateral, sio unilateral, ni multilateral. Kwanza system ya nchi na kusudia dola ina role kubwa kuifanya media ikapata uimara. Ikapata uimara. Dola ina role gani? Dola ina role ya kutayarisha mswada na kuleta katika muhimili mwingine ambao ni bunge pamoja na baraza la wawakilishi, ili kuifanya hii media iwe kweli ni watching dog. Iwe ni watching dog. Sasa hivi inaitwa, mkasema hapa mtu wa mada kwamba media is a watching dog, lakini for that extent I'm saying kwamba for the time being media is not a watching dog.
Kumoja umetusaidia sana sisi waandishi, kwa sababu kwanza ni nafasi tosha ya waandishi kukutana kama hivi, kutoa yale ambayo yapo moyoni katika kuiendeleza hii tasnia ya habari. Ni muhimu sana, na tungependelea kwamba isiwe kwa labda tusubiri tu siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Hata kama ikiwezekana basi UTPC au wengineo waweze kutufanyia midahalo kama hii, waandishi kupata fursa zaidi kutoa yale yaliyo rohoni na kuweza kuiendeleza tasnia hii ya habari.
Kwa jina mimi naitwa mrakibu wa polisi, naitwa Edward Emmanuel Mutairuka, ni afisa mnadhimu namba 2 mkoa wa Kusini Pemba, Zanzibar. Nimekuja kwenye mdahalo huu wa siku ya wanahabari, maadhimisho ya vyombo vya habari duniani, kumwakilisha afande RPC, mkuu wa polisi wa mkoa wa Kusini Pemba. Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria mdahalo kama huu, lakini kwa jinsi ambavyo umeendeshwa nimeupenda, umekuwa ni mzuri, umetuelimisha mambo mengi ya vyombo vya habari, majukumu ya wanahabari, maadili yao, lakini na umuhimu wa vyombo vya habari na habari zenyewe kwa ajili ya jamii. Mimi niseme tu ni kwamba ni kweli vyombo vya habari ni muhimu sana na ni daraja kubwa kuunganisha kati ya wadau wa habari na jamii, hasa hasa katika kuibua matatizo mbalimbali, lakini pia na kutoa elimu kwa wanahabari au kutoa elimu kwa jamii juu ya matatizo mbalimbali au mambo mbalimbali ya kisheria.
Una maoni gani labda juu ya hili?
Kwa upande wa maoni, mimi natoa maoni kwamba ni vyema midahalo kama iwe inafanyika mara kwa mara, lakini pia ni vyema iwahusishe hata viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali za serikali wapate midahalo ya namna hii au wapate maoni ya namna hii ili yaweze kusaidia kuweza kuboresha mahusiano yao mazuri kati ya wanahabari na wadau wa habari ambao ni baadhi ya polisi na taasisi zingine za serikali.
Hii ni ile ile kazi ya dawa ambayo sisi katika Islamic unaisoma chuo kikuu miaka 4 fani ya kuwa mtu wa dawa ikifanyika kwa weledi. Lakini kwa hivyo, lakini pamoja na kazi hii kuwa nzuri, jamani, kuna changamoto. Kazi ya uandishi wa habari, namalizia, imevamiwa. Kazi ya uandishi wa habari imevamiwa na imefika pahala kwamba kila mwenye kumiliki kamera yake amekuwa mwandishi wa habari sasa hivi leo.
Inawezekana kamera kama hizi, lakini hata simu zetu zinatosha kutumika kwamba ni kamera. Kwa hiyo yako ambayo tunayaona, mimi nitakupa tokeo, sitaki nitaje eneo, lakini kuna mgogoro ambao kwamba ulitokezea na kwenda kufuatilia na historia ikaonekana kwa maana kwamba haki iko upande fulani, na tukatoa maelekezo. Kuna mtu alikuja kama mwandishi wa habari na kamera yake, wakati anatafuta hizo habari anasema jengo fulani lilipoonekana zuri tu, sasa ndio ametokezea haya. Mwandishi wa habari asema hiyo. Kama sikufunga ningekaribia kusema kwamba si mwandishi, huyu ni mtovu wa adabu, lakini nimefunga sisemi. Mwandishi wa habari yeye ndio anaonesha zile interest, anakuja kutafuta habari kwangu, hivyo mimi nimpe habari huyu? Hakimu kashahukumu kabla ya kusikiliza wale ambao kwamba wadau wenye kesi ile, nimpe habari ya nini? Kwa hiyo imekuwa kwamba kila mwenye kamera ni mwandishi. Msipolidhibiti hili, itakuja samaki mmoja akioza, wataozesha mtungo nzima, na nyote waandishi wa habari mtahesabika kwamba ni watu mliokosa maadili, mliokosa weledi, mliokosa uzalendo wa taifa lenu.